Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu tena kwa kipindi hiki cha Kaa Uweponi. Mungu ni mwaminifu, ametupa tena wakati mwingine katika siku hii ya leo ambayo tuna kipindi cha maswali na majibu na amenaswa zetu. Ndicho kipindi ambacho tutakwenda nacho. Kama una swali lolote uliza kupitia namba 0743605879. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Tuko mbele zako, jifunue kwetu Bwana. Katika jina lako Yesu, katika uwepo wako Bwana, tunataka tukuone wewe. Amen. Basi Mungu ni mwema, ametupa nafasi hii tena. Tutakwenda kuangalia maswali mbalimbali ambayo watu wanayauliza na pia tusikilize amenaswa na vitu gani tunajifunza kutokana na hizo. Mungu ni mwaminifu. Tumekuwa tukijifunza kwa wiki zima tangu tulipoanza mwaka huu juu ya kurudisha vitu ambavyo vimechukuliwa. Adui amechukua vitu vingi kwenye maisha yetu. Katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 anasema, nitarudisha miaka iliyoliwa. Kuna kipindi katika maisha yetu adui amechukua vitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu ameahidi kurudisha. Unapopata ufahamu kwamba kuna kitu changu kimechukuliwa kwenye maisha yangu, unapoingia kwenye maombi, ahadi ya Mungu iko tayari. Na alianza kurudisha tangu siku ya Pentekoste. Asema Roho wa Bwana aliposhuka siku ile ya Pentekoste, vitu vilianza kurudi. Anayerejesha vitu kwenye maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni wewe ukipata ufahamu unapata haki zako. Tuliona vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kurudishwa kwenye maisha yetu. Usione ni hali ya kawaida kwenye maisha yako kwamba labda mimi ndivyo nilivyo, mimi ndivyo nilivyozaliwa. Hapana. Ukiokoka nakwambia iko baraka yako ambayo lazima uwe nayo. Tuliona ya kwamba usipoteze wakati. Kila jambo linafanyika kwa wakati. Kwa hiyo kuna watu wengine makusudi hayatimii kwenye maisha yao kwa sababu muda wao umeibiwa, majira yao yamechukuliwa, anapishana na wakati. Yeye anaishi usiku, wakati wenzake mchana. Kukicha yeye kwake ni usiku. Unakuta biashara watu hawaioni, kumbe iko gizani. Majira lazima yakombolewe. Maisha ya furaha. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Ya wangapi wana furaha? Wanyoshe mikono. Na mlikuwa mmenuna mmeanza kucheka. Furaha ni haki yako. Hata ukijikuta umenuna, jishtukie, sema he, nani kanivamia sasa hivi? Haya, macho na masikio. Kama usikii chochote, vitu vinakupata hujasikia chochote, Ni vizuri sana kujiuliza kwamba kuna mtu kaishaiba macho yangu. Ni haki yetu kumsikia Mungu wetu. Tulisoma ile Efeso 1:17, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo unaweza ukawa huoni wala usikii. Kwa hiyo omba Mungu akufungue macho yako, usikie kutoka kwa Mungu. Kuna mwingine juzi nilimwombea, yeye macho yake alikuwa anaona tu majini, waganga wa kienyeji, mizimu. Ndani nikasikia muombee macho yake amevamiwa. Nikamwombea. Leo amekuja niambia, mtumishi, yaani nimelala vizuri, nilikuwa naona vitu vya ajabu mpaka kuna kucha, wewe unaona, tunaona tu, kumbe wanakuwa wamevamia macho yako. Tunarudisha mafanikio yetu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Tukarudisha nafasi zetu. Wengi wameondolewa kwenye nafasi zao. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Hata wewe unaulizwa leo, uko kwenye nafasi yako au haupo kwenye nafasi yako? Shika sana, asije mtu akaitwaa taji yako. Wanaopewa taji ni walio kwenye nafasi. Kwenye mbio utakuta kuna mistari, kila mtu akae kwenye mstari wake. Ukihama huwezi kupata taji, utakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo hakikisha uko kwenye nafasi yako. Wengi wako bize kwenye hii dunia. Tunakaa hapa sio kwamba hatuna kazi ya kufanya, lakini tumekaa kwenye nafasi zetu. Yaani kuna saa naweza nikae hapa sioni hata mtu wa kumwombea. Naangalia kwenye simu, nazicheki miss call na waombea wote. Alafu naendelea kupiga story na Yesu. Na Yesu leo umeamua kunipa ofa. Kuna saa nimezidiwa, watu wamezunguka kila kona. Hii siwezi kasema ngoja nikapoteze muda nianze kuzurura huku na kule. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa kwenye nafasi yako, na muujiza wako uko kwenye nafasi yako. Nimemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Tena unajikuta hivi kweli ninafanya chochote hapa? Mbona kama vile hamna cha kufanya. Lakini Yesu akikutokezea, Yesu akikutokezea, haya, au ndio ile jisaidie na mimi nitakusaidia. Maandiko ya Biblia ya kuzimu, jisaidie na mimi nitakusaidia. Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi lolote. Wewe kimbia kwa Yesu alafu ukafanya utakayoyafanya. Tasha. Tulirudisha upendo. Upendo tulikurudisha. Sio upendo wewe, upendo wa agape. Niseme kuna upendo wa aina nyingi. Kuna upendo jina. Kuna upendo wa mke na mume, upendo vitu vinaendana, ya ndugu, marafiki wanapendana, mashosti. Lakini kuna upendo usio na masharti. Huo ndio upendo tunaotaka kwenye maisha yetu. Sawa. Basi na pia tukarudisha amani ya Kristo. Wangapi wana amani leo? Nawaona tu. Amani ya Kristo. Tulisema ziko amani za aina ngapi? Tatu. Iko amani ya Kristo, iko amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu ikoje? Mambo shwari, kila kitu kiko sawa. Asubuhi nimekuta mkate, Blue Band, pesa mfukoni inawaza niitumieje. Kuna kaamani yako. Lakini zikikosekana kichwa kinazunguka. Hiyo ni amani ya ulimwengu huu. Alafu tukaiona amani ya shetani. Mtu mpaka anywe pombe ndio asikie amani. Yaani mtu anang'ang'ana mpaka afanye dhambi ndio anasikia amani. Na mwingine anamwambia wewe acha, mimi nina amani tu. Sasa hiyo ni amani ya shetani. Unaona? Lakini iko amani ya Kristo ambayo hata upite kwenye changamoto ngumu kiasi gani, Wewe una amani tu. Watu wamekusema vibaya, wewe unayo hiyo amani. Itafute, ni Mungu anaitoa. Yesu alisema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu. Na wakati mwingine amani ya Yesu inaweza ikakukorofisha. Usiseme kwa nini amani si, yani unang'ang'ana kwa na aza nilileta mafarakano kati ya mkwe na mkwe mtu. Nimeleta mafarakano kati ya kaka na dada yake. Sasa sema umeokoka lakini mbona watu wananichukia? Inawezekana huyo Yesu uliyempokea anafarakana na hao watu. Kwa hiyo sikusumbue. Ya, anasema sikuleta amani, nimeleta mafarakano. Nikasema Yesu amani aliyokuwa anaizungumzia, anasema sikuleta amani ya ulimwengu huu. Kuna amani yangu ambayo unaweza ukawa nayo na saa hiyo hiyo kila mtu anakuchukia. Wewe uliona anatamka tu siku ya kwanza anapewa kuhubiri, akasema maneno haya yametimia. Kulikuwa na amani pale. Watu walinyanyua mawe wakamkamata, wakataka wamtupe korongoni, akakatisha, akapita katikati yao. Kwa hiyo usione kwa sababu watu wanakuchukia, hawana amani na wewe, wewe ukatafuta bidii kutafuta amani nao. Unaona eh? Tulisoma jana kwamba kuna watu Mungu alisema msitafute amani nao. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri ukaielewa Biblia sana. Anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ni amani gani? Basi Mungu ni mwaminifu. Leo ni kipindi cha maswali na majibu. Amenaswa. Tupe amenaswa hapo.
Sisi kama sisi tumemshindwa kabisa.
Yaani wachawi wote mnakutania chini ya kitanda chake.
Pale chini ya kitanda chake tunafanya ya kwetu, tunamchanja, tunachukua damu tunaipima pale pale, tuangalia, lakini tumemshindwa, hatumuwezi.
Sasa kwa nini mlichagua lile eneo?
Pale tulipachagua, maana pale palikuwa pazuri, hatuonekani. Huko nje tunaonekana, maana kila mahali amesambaza damu ya Yesu.
Kwa hiyo mlikuwa mnakutania pale chini.
Pale chini miguuni mwake tunaifarakanisha ndoa yake, tunafanya tunayoweza kufanya, maana tulialikwa na jirani yake.
Jirani wake ndiye aliwaalika. Okay. Sasa alipoona
Tumekosa nguvu, tukionekana hatuna tena nguvu ya kufanya chochote tena.
Kwa nini alikuwa anamuita mume wake kwa sauti hata mume wake asikii?
Tulimfunga mume wake masikio asimsikie.
Kwa hiyo mimi nayafungua sasa hivi. Na hivyo miguu ndio vinapasuliwa sasa hivi. Nachoma kila kitu chini ya kitanda. Hiyo madhabahu naiteketeza kwa moto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Hiyo madhabahu inateketea kwa damu ya mwana kondoo kuanzia leo mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kote umeondoka kwenye miguu, nani kashikilia?
Mimi hapa.
Wewe
Matayo. Matayo, Matayo, Matayo.
Ndio nini sasa?
Jirani yake.
Ni jirani? Ulishikilia hii miguu?
Amenipiga juzi akanivunja mguu wangu, na mimi lazima nihakikishe na yeye nimevunja ya kwake.
Nani ulishikaje miguu yake sasa?
Nachota nyayo za miguu yake.
Anaondoka basi. Wewe umegusana na miguu gani hapa?
Tunaungua.
Mnaungua? Haya. Asisikie chochote kwa damu ya mwana kondoo. Hallelujah. Haya, amenaswa hiyo. Anasema huyu aliota ndoto chini ya kitanda chake kuna, kwanza alikuja tukaomba, nilipomwombea baada ya maombi kuna vitu, baada ya kula alikuwa anasema akiingia chumbani, yani nguvu za maombi zinakata.
Akiwa sebuleni nguvu za maombi zinakuja, yaani anaweza akaomba hata muda, lakini akiingia tu chumbani ni shida. Sasa tukaomba, aliporudi usiku akaona yani chini ya uvungu wa kitanda chake vibuyu, yani kama vile wachawi wako pale, vikao vinaendelea. Akaanza kupiga kelele, anamuita mume wake kwa sauti, lakini akiita anaona sauti yake ni kama haitoki. Anaita kwa nguvu mpaka akashtuka usingizini, anapiga kelele. Basi baada ya kuona hiyo, ikabidi alifikishe. Ndio sasa matokeo yake haya. Naona anasema tumeonwa. Kumbe kuna watu walikuwa wanaendelea na vikao vyao hapo, na mambo yanaenda, lakini kuna jambo. Kuna mwingine anasema nikifika tu nyumbani kuna uzito fulani. Kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakaweka kambi yao, sijui ni antena zao zina, anasema hapa ndio hatuonekani na tunanyonya damu yake tunaitumia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna hali fulani unajisikia isiyo ya kawaida ukiwa kwenye eneo fulani, lakini ukiwa kwenye eneo jingine hiyo hali huisikii. Shughulikia hilo eneo lako. Inawezekana kuna vibuyu. Yes.
Na nyota yake, miguu yake imekamatwa, amechukua nyaya za miguu yake. Swali langu ni kwamba tuliambiwa sehemu yote tutakapokanyaga tutapamiliki na kutawala, na kuna lile neno la Mungu anasema kwamba neno lake ni taa miguu yetu na mwanga wa njia zake. Sasa ni kwa nini endapo mimi hapa neno la Mungu ni taa miguu yangu na naenda na kanyaga, bado unakuta yule adui anachukua ile nyayo na anaenda anaitumia? Ina maana hii miguu yangu kwamba haina nguvu za Mungu kiasi kwamba mpaka huyo adui anapata mlango wa kuchukua. Sasa iwaje kila mahali ambapo tunakanyaga na kupamiliki? Sasa kwa nini nakanyaga alafu bado adui ndo anapamiliki badala ya mimi?
Ndio maana tumeambiwa katika vita vya kiroho kuna silaha. Kwenye miguu kuna silaha gani?
Sina utayari, yani utayari ambao ndio uko kwenye miguu yangu.
Kwenye miguu. Sasa kuna saa unakuta huna viatu, hujavaa. Unajitembelea hivi huna viatu. Kwa nini mwiba usikuchome? Kwa hiyo kama askari wa Mungu unatakiwa kuwa sawa kila wakati. Kuna saa, ndio maana Biblia ikasema msimpe ibilisi nafasi. Na usifikiri wanajichukulia tu kila nyayo. Na nyingine wakichukua wanalipuka. Unaona? Kwa hiyo ni wewe kuangalia, nimezembea wapi? Maana huyu aliomba akapiga, anaamka nakuta miguu yake ndio inawaka moto. Unaona? Na huyu unaona amejieleza sasa, amenivunja mguu na mimi nimesema nitamshughulikia. Na amemkamata kwa namna hii. Ndio maana tunapopigana vita vya kiroho, hakikisha umevaa silaha zote za Mungu. La sivyo kuna watu wanashambuliwa. Ndio maana unakuta umepiga na wewe unapigwa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini wakati unapigana vita vya kiroho. Vaa silaha za Mungu. Unaona? Na silaha tunazijua, chapeo kichwani. Wewe kama leo kuna mama mmoja ametokea kwenye maombi. Alafu kafika tu, nikamwambia karibu, akakaa kwenye kiti. Anasema, leo ni siku ngumu na ya mahangaiko. Ni asubuhi saa 1. Nikasema, mbona unajiroga mwenyewe ndugu yangu? Bado hata hujaingia kwenye biashara, tayari umeshatoa tamko kwamba leo ni siku ngumu na ya mahangaiko. Na ametoka kwenye maombi saa hii. Nikasema ndio majibu ya maombi yako au ni nini hiki unachokitamka? Afadhali wenzako wanaosemaga good morning, yani asubuhi njema, kutangaza kwamba kuna siku njema leo. Wewe ndio yani kama vile akawa amezinduka sikuwa na maanisha, lakini umesema tena mbele yangu. Kwa hiyo unakuta Ni nini? Kichwa kilishavamiwa. Kila anachokiwaza kichwani. Mimi nakwambia huwezi kutafakari vitu ambavyo haviko moyoni mwako. Unavyovitafakari ndivyo vilivyojaa moyoni mwako. Kwa hiyo ukitaka ujue moyo wako umejaa vitu gani, angalia vitu unavyovitafakari. Yeah. Kwa hiyo ukitaka ujue nini, una nini moyoni mwako, angalia vitu gani unavitafakari. Sasa na Biblia inatuambia kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Sasa huyu amesema leo ni siku ngumu na ya kuhangaika. Ina maana anachokisema kimetoka moyoni mwake. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye maombi, lakini inaonekana yale maombi ilikuwa ni ile tu, Baba asante, umetuamsha, wewe ni mwema, leo ni siku nzuri, lakini moyoni hiyo kitu hana. Maana nilipomhoji zaidi akasema leo ni siku ya marejesho. Kwa hiyo nikaona aha, kumbe shida kichwa chake kimejaa marejesho. Hata anaomba haamini anachokiomba. Kwa nini utamke maneno kama haya? Wakati umetoka kumwomba Mungu. Na Yesu alisema mtu akiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na asiwe na shaka, itatokea kwake. Lakini wengi wanaomba, lakini dakika mbili sana basi tu, yani ndani kabisa ya moyo wake ana imani, ana mashaka. Sasa kitu cha namna hiyo ndio kimesababisha shetani apate uhalali.
Mtumishi, sio kwamba ana mashaka. Unaweza ukakuta kama jana, nahisi ni jana tulikuwa tumesoma lile somo kwamba yani tulitafakari kile kitu ambacho anasema kwamba majira ya Mungu, yale majira ya Mungu yakitimia, kile kitu kinafanyaje? Kinatimia. Sasa unakuta hapo mtu ameshaomba sana au ameamka kama hivyo marejesho, hana hata mia, na alishaombea eneo lake la uchumi. Mungu naomba unibariki, maana fedha na dhahabu ni mali yako, naomba unisaidie unibariki ili niweze kuwa na fedha. Lakini hakupata zile fedha. Afu unakuta sasa ndo masaa imefika, unakuja kuaibishwa. Sasa ndo unapata kile kihofu, unaanza kuwaza hivi kweli muda ndo umefika hivyo. Sasa unakuta kile kihofu kinaingia. Lakini baba yetu ni wa rehema, kwa nini asinihurumie? Na anajua ndani ya moyo wangu mimi ni nani jamani, hapa nilipopita napita pagumu, na ndo sasa hiyo ndo hicho kitu kinatokea. Si atanisamee, maana yake ni wa rehema. Anajua kabisa mtoto wangu ameomba, lakini hapo kuna kakitu tu kana misi kidogo, akanibariki.
Ni namna hii. Unaona, baba yetu kweli ni wa rehema. Unapoomba huwa kuna kitu anasema, labda anakuambia usiogope, alafu we bado unaogopa. Atakusaidiaje huyu baba na rehema zake zote? Amesema, ndio maana Mungu anasema Mungu hudumu kwa kuaminiwa. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Mungu ameongea, amesema, wewe bado unajitetemesha. Sasa akusaidieje? Pamoja na rehema zake zote. Unajua huruma za Mungu, anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Na wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona. Sasa Mungu umemtafuta kweli kwa bidii na akasema na wewe bado, jamani, hivi kweli mbona nitaaibika? Unachotakiwa sema kama Mungu alivyosema, nimekukimbilia Bwana wangu, sitaaibika milele. Hayo ndio maneno ya kujiongelesha sasa baada ya kutoka hapo. Lakini shida inakuja pale ambapo wewe kichwani mwako unajaza vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hakikisha moyo wako unajaza neno la Mungu. Unawaza kama Mungu alivyokuambia. Hiyo itakusaidia sana. Unaona? Ndio maana nakwambia haya, watachukuliwa nyayo zako. Watachukua ni nini? Na mara nyingi nikiwa naombea watu, namuuliza mliingia ingiaje? Huyu ni komando na akianza kupiga fire hakuna mchezo. Mawazo. Niulize sasa, mawazo kivipi? Si jana mwenye nyumba wake alikuja kamfokea, Ndio likawa wazo la leo. Wenzako tunadelete saa hiyo hiyo, unaanza kuwaza cha baba. Yule unayemwaza ndio Mungu wako. Kwa taarifa. Yaani unayemtafakari ndio Mungu wako.
Binadamu mtumishi.
Yeah. Na ndio maana tumezaliwa mara ya pili ili tuwe binadamu wasio wa kawaida. Unaona? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Tuko tofauti na wa ulimwengu. Na ndio maana akasema hata maombi yenu ni tofauti. Kwa sababu nini? Nyinyi tafuteni ufalme wa Mungu. Na hayo ndio maisha. Tumezaliwa kweli, tunatakiwa kukua katika hiyo tabia ya Mungu. Leta
Samahani, naomba kuuliza mtumishi. Hapo umesema huyo mama alikuwa akiwa sebleni ndio nguvu ya maombi inakuwepo.
yeah.
Lakini akiwa chumbani hamna nguvu ya maombi. Sasa mimi hapo najiuliza nguvu ya Mungu si iko ndani yangu? Ina maana nikiwa sehemu yote si naomba na maombi yangu yanafika?
Sasa kitu kilichotokea pale, kwenye chumba chake kulikuwa na madhabahu. Unaona, madhabahu ilijengwa chini ya kitanda. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sio kila eneo maombi yako yanakuwa rahisi. Hata tunapohubiri si tunazunguka sehemu. Ukienda Muheza anga lake ni tofauti na la Arusha. Au ukitoka hapa Arusha kuna maeneo yani utaombea watu kufunguliwa, yani ni ngumu sana mpaka afunguliwe. Yani ngome inayotawala hapo ni kubwa. Ndio maana kuna saa zingine unaambiwa funga. Ni nini? Kuna issue inakuja mbele yako ambayo si ya kawaida. Hata Yesu aliwaambia sio pepo, kila pepo ni linatolewa kwa staili moja. Akasema mingine haiwezekani mpaka. Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza nani ya Roho Mtakatifu, maelekezo. Na kuna sehemu nyingine unapita tu chini ya mti unakuta nywele zinasisimka. Unajua hivi vinyweleo ni signal za Roho Mtakatifu. Nywele zinasisimka, why? Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimedakwa. Au kuna saa unasikia tu hofu ya ghafla imeingia. Unajua hapa kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaendelea. Sasa zote hizo ni signal katika roho kujua kwamba kuna jambo linaendelea. Sasa kwa nini niwe sebleni? Sawa. Okay. Na wengine yani ukiingia tu chumbani vurugu. Yaani ukuta tu mtu amekasirika kwa ghafla. Hayo mambo huwa yanaweza kutokea. Sasa ni kubomoa ile madhabahu ili Mungu atawale pale. Leta menaswa nyingine.
Fanya sisi macho haya na wakati sisi ndo tunafanyia kazi. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unatuingilia lakini? Kwa nini unatuingilia?
Uliyachukuaje macho?
Tuliyachukua macho yake ili tuweze kufanya nayo huduma. Huyu mwanamke
Ilikuwaje ulivyokuwa unayachukua?
nililala naye, nilifanya naye mapenzi. Na katika kufanya naye mapenzi ndiko hapo hapo niliweza kubeba kila kilicho ambacho nilichoona kinafaa kukichukua.
Ulichukua nini na nini na nini?
Nilichukua nyota, lakini sikuweza kuibeba yote, ana nguvu sana. Ila macho niliyabeba yote. Akabaki kipofu.
Ilikuwa kwa hiari yake au ulimlazimisha?
Nilimlazimisha, maana alikuwa ni mjeuri, anakuwa mbishi, hataki kunisikiliza.
Ulikuwa uko sehemu gani? Chumbani au?
Kwenye gari nilimng'ang'ania kwenye gari chumbani, huyu angefaa kupelekwa huyu. Huyu ni mkorofi sana.
Ulimchukuaje kwenye gari?
Nilimwambia nakupa lift na kusogeza mpaka hapo mjini. Nikazunguka naye mpaka giza likaingia. Nikatafuta sehemu nikapaki, nikamvua nguo kwa nguvu.
Ungepiga kelele sasa.
Angeweza, nimeweka mziki mkubwa kwenye gari, angeweza. Gari tinted, angeweza. Kwa ukorofi wake wote nimemweza.
Wewe ni mtumishi mkubwa sana.
Ndio mimi ni mtumishi mkubwa, najulikana
Na miujiza mingi inafanyika
sana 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 sana.
Ile miujiza inatokeaje?
Kama hivi tunavyomuona binti mzuri akiingia kanisani, nikimuona ana nyota namchukua na lala naye naibeba. Huduma yangu inaendelea kukua viwango.
Okay, leo macho yanarudishwa.
Ila umetutendea sivyo. Umetutendea sivyo.
Nyinyi ndio mlitenda sivyo.
Kwa nini unatunyang'anya?
Sio mali yenu. Ayarudishe.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia sasa acha aone kwa damu ya mwana kondoo. Yes, anarejeshewa. Let her be free. Acha aone. Kwanza ulisikiaje?
Nisikia uchungu baba.
Uliona kitu gani baada ya kukuombea?
Nimeona kwamba kuna kitu kimekuja kanipiga usoni, afu kabla kaja kalenga macho yangu mawili kama mwanga mkali. Alafu nilipoingia nikasikia moyo kama kusikia uchungu, nitaka kulia, nipige kelele kama kitu kitoke kwenye kifua gani, kama kitu kimening'ang'ania kwenye kifua. Nataka nipige kelele kipande kitoke.
Sema asante, asante.
Asante, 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 asante.
Rehema za Mungu. Hallelujah.
Amen.
Amenaswa hiyo. Wewe unaweza ukashangaa tu, lakini kuna mwingine inamgusa. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa ni kama siri yako, umeiweka moyoni, unasema hii nitakufa nayo. Na nakumbuka baada ya haya maombi ndio alienda kuona ile ya kwanza, ile madhabahu iliyo chini ya kitanda chake, na alipewa vitendo vya nini?
Imani.
Chumvi ya mawe akaweke chini ya kitanda chake. Kumbe ndio amewapa fursa wachawi kuweka kambi pale. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuconnect na nguvu za giza, lakini kuna matukio mazito yamewahi kutupata kwenye maisha yetu. Hayo yamesababisha adui kuendelea kukutesa. Wewe unaweza usiwe umepatikana na jambo kama hilo, lakini kuna watu wanapitia kesi kama hizi. Nimekutana nazo nyingi, huwa nachagua mojawapo ili kuwashtua wengine ambao wanazo wamezikumbatia, zifanye nini? Wapate kujua ya kwamba kuna teso wanalipitia kwa sababu ya jambo fulani lililotokea. Unakuta mtu amebaki tu na uchungu wa ndani, akiomba anapiga, analipua, yani kwa hasira zote, lakini kumbe kuna jambo lilimuumiza na ndio limemkamata. Na inawezekana imetokea kwa mganga wa kienyeji, imetokea kwa watumishi. Tupo nyakati za mwisho ambapo Yesu alisema nyakati za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea. Yaani ilibidi niingie kwenye mtandao nianze kumwangalia huyo nabii. Ndugu, ukisikia miujiza anayoendelea, sio yaani hata siku hiyo alikuwa anatangaza mkutano unaendelea mahali fulani. Nikasema watu wataponaje? Ukiangalia ni umati wa watu. Sasa huyu ni mmoja amefanyiwa vitu vya namna hiyo na hawezi. Mwingine nilimkuta wakasema okay, nimeshakufanyia sasa, nenda katangaze, utajiumbua mwenyewe. Mimi nenda utakako kwenda ni aibu yako mwenyewe, mimi sitaaibika. Kwa hiyo kuna wengi wanaishi kwenye hali ya namna hiyo, lakini vitu vyao vya thamani vimechukuliwa. Ukiangalia huyo alikuwa ni mtu tajiri sana, imeshuka, hana kitu tena, maana vile vitu vya thamani ambavyo Mungu amempa vimechukuliwa. Ukashtaki kwa nani? Leo mimi nakwambia yupo Yesu. Akikutana na wewe atashughulikia. Mimi nikwambie, tangu tumefanya haya maombi alikuja kuleta shuhuda za ajabu sana. Mungu amemfungulia milango. Ilikuwa kwenye biashara hata wateja hawaji tena. Mzigo hautoki tena, kwa sababu tu ya kesi moja ambayo adui alipata nafasi akaingia. Ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Kabla hujapiga, hujalalua, endelea tu. Mungu ataendelea kufunua ni wapi ambapo adui amekung'ang'ania.
Mtumishi, mimi nina swali hapo kwenye kuwaza au kutafakari, afu adui anapata mlango wa kuingia ndani yangu. Mimi hapa nawaza vitu vyangu tu, labda maisha yangu, kwamba nawaza pale nyumbani kwangu, labda leo nimeamka nawaza watoto wangu wafanyaje, wale nini, wawe hivi.
Sasa adui anapataje mlango na wakati sijawaza mawazo mabaya? Nimewaza mawazo ambayo ni maisha yangu ambayo ndo natakiwa kuishi kwa wakati huo.
Sikia, unataka kufanikiwa, unataka kutoka kwenye hali ngumu. Joshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali fanya nini? Yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kuwaza hauzuiliwi, lakini kuna kuwaza positive au negative. Kuna wakati unawaza jambo, unapoliwaza lipeleke kwenye neno, linasemaje? Mungu anasemaje? Umesema ule nini, uvae nini, na Mungu anasemaje juu ya kula nini au kuwaza nini? Sasa hilo wazo unalibadilishaje? Unaanza kumshukuru Mungu. Si amesema msiwaze mle nini mvae nini? Na hapo hujui utakula nini, hujui utavaa nini. Nasema Baba, nakushukuru wewe, nakuamini. Ukisema kitu ni mkweli. Anza kumsifu na kumtukuza. Umeniambia leo sijui nitakula nini, lakini umeniambia hilo lisinipe panic, lisinipe hofu. Wewe una mpango, ninajua lipo kusudi, nifunulie. Kuna namna ya kuwaza sawa sawa na neno la Mungu. Katika kila unachokiongea ni lazima ujue neno la Mungu linasema nini. Sasa kwenye kutafakari tunaambia utafakari neno, sio kutafakari tu kwamba lile neno linasema kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa hilo neno yani ni kwamba matatizo, umepata ugonjwa labda na kichwa kinauma kweli kweli hapo ulipo, lakini unawaza nini? Unaweza ukawaza ukasema nitakufa tena, huu ugonjwa huwa unaua, na fulani alikufa kwa huu huu. Ndio yamejaza wapi? Moyoni mwako. Lakini kama neno limejaa ndani ya moyo wako, kwa kupigwa kwake tuliponywa, utakachokiwaza kwamba yes, ugonjwa ni mbaya sana, unaua, hata daktari amesema hesabu siku, lakini liko neno, iko kazi Yesu aliifanya, kuna jambo lilifanyika msalabani, hapa natoka tu, haijalishi daktari anasemaje. Yaani hilo sasa ndio linakuwa kutafakari. Kutafakari maana yake ni kuwaza kiundani mpaka sura inabadilika, wakati mwingine mpaka machozi yanaanza kudondoka yenyewe. Sasa ni kwa sababu ya wema wa Mungu au ni kwa sababu ya hofu ulionayo? Sasa kitu ambacho anasema utafanikiwa, tafakari neno linasemaje. Katika shida neno linasemaje? Ninapopita changamoto, mtu ameniudhi, neno linasemaje? Yeah? Sijui cha kufanya, neno linasemaje? Kuna vitu vinaniogopesha, neno linasemaje? Yaani hilo ndilo ulitafakari. Usimtafakari maneno aliyosema mtu. Watu wengi unakuta anatafakari kile alichoambiwa na mtu. Lakini hapa tumeambiwa tafakari neno linasemaje. Ni kweli ameongea, lakini sio wazo la leo hilo. Mimi wazo langu, Mungu unasemaje katika hili? We Mungu unaniambiaje katika hili tatizo? Mungu we unasemaje? Hicho ndicho cha kukiwaza, kukitafakari kiundani. Leo nilikuwa natembea tu njiani, nikawa nimeiona dunia inavyozunguka, yani kwa mbali watu wa kwenye space wameiona dunia jinsi inavyoenda kwa spidi maili milioni 50 kwa siku. Hiyo spidi ni hata sasa wameichukulia kwa mbali, linazunguka hivi, linajizungusha lenyewe afu linazunguka. Alafu sasa ulimwengu, niliangalia ile picha nikasema, Mungu ni mkuu sana kuliko hata ninavyofikiri mwenyewe. Kadunia tu ni kadogo tu, alafu na mimi niko huko ndani.
Au hilo dunia linajizungusha kwa spidi ya hatari sana. Alafu mimi nimekaa wala sizunguki wala sitikisiki. Au akasema sasa hayo masahari yote achana nayo. Hiki kiki dunia ndio kinamsumbua Mungu. Alafu bado ananiona na mimi. Alafu bado anafikiria nile nini, nivae nini. Yaani nikasema mimi mwenyewe tu hata shuleni watoto wangu sijui wamefikaje. Lakini Mungu, yani nilifika mbali mpaka nikakuta machozi yanaanza kulengalenga. Nasema wewe Mungu, kwanza nashukuru kwa kukufahamu. Kuna wengine hawakujui, wako bize mtaani, hawakufahamu. Lakini mimi umenifunua nikufahamu wewe. Sasa unapomtafakari Mungu kwa namna hiyo, hakuna kitu itakutisha. Hakuna. Kama Mungu ana uwezo wa kucontrol vitu vyote hivyo, na wewe bado anakucontrol. Huyu sio mtu wa kawaida. Ni kujipendekeza kwake asubuhi, mchana, jioni. Maana nikasema kwa spidi hiyo ya dunia mtu unaweza uchomoke ukatupwe. Lakini amekufunika, amekulinda. Sasa una panic nini? Ni sawa sawa upo kwenye gari na wanakata kona, unashikilia bodi. Yaani moyo waona wale watu mara ya kwanza kwanza kupanda kwenye, yaani anaogopa kama vile atatupwa. Nakumbuka siku moja wakati wa michezo ya watoto kule Marekani, kuna likitu wanaita looper plane. Yaani kama wale marubani wa ndege ndio wanajifunziaga hii. So wamekifanya kama mchezo. Unakaa huko unafungwa mikanda yote, alafu linakurusha juu linakurudisha. Ndugu, siku hiyo nililia nikaona kama vile moto, alafu wenzangu wanacheka. Unaona? Yaani unaona kama moyo wote umeshaondoka, mwili uko kule. Nilirudi kufungua mlango, nisema basi michezo yote nitacheza, lakini sio huko. Ndivyo ilivyo kwenye dunia tulionayo. Kuna saa inakutisha, lakini aliyeiumba anakuangalia tu, hutakufa. Lakini kwa ukishaendelea kuzoea unakuta ile hofu inaondoka, unaweza ukapanda ukaruka, unajua halianguki. Ndivyo yaliyo maisha ya kila siku. Kuna saa, hebu kumbuka vitu vilivyokutia hofu wiki iliyopita, mbona havijatokea? Kuna kakitu ulikawaza usiku kucha, mbona hakajatokea? Haya, tuletee amenaswa nyingine. Acha mtoto asome.
Simwache.
Uli?
Simwache.
Umwache? Kwa nini?
Wewe ni Neema?
Hapana. Hapana.
Wewe ni nani?
Shangazi yake.
Shangazi yake. Asili.
Sasa wewe umekufa unatafuta nini kwa nani?
Aliona picha yake. Aliona picha yangu.
Aliona picha yako? Alipoiona picha yako
tukamfuatilia kuanzia hapo, tunaanza kwa dada yake.
Mkaenda kwa dada yake.
Yes.
Na dada naye mkafuatilia. Mko mnasababisha nini kwao?
Dada tulikuwa tunasababisha magonjwa.
Magonjwa.
Hata
Sasa mmekamatwa sasa. Sasa shangazi inakuwaje wewe umekufa alafu bado unasumbua raia watu? Shangazi, umenaswa leo. Haya, achia.
Tunamwachia. Tunamwachia sasa.
Na yule dada yake, si ndio?
Yes.
Haya magonjwa yote mwisho.
Hata alitoka kwangu kwa dada yake lazima tamfuata.
Kwa dada yake? Sasa sasa hizi hapa mnapigwa kila kona.
Tunamsababishia dada yake hata ameshindwa kuja huko.
Ilikuwa aje na? Tunamfuata huko. Tunamfuata. Hatuna mchezo.
Tunaondoka lakini tunarudi kwa dada yake.
Si umemwona?
Amka rudi kwa jina la Yesu.
Nyamaza.
Si umemwona malaika? Huyo malaika anaenda mpaka kwa dada yake. Ona. Hamtaisogelea familia tena. Kwa jina la Yesu. Achia kila kitu. Nguvu za Mungu zipite. Ondoka kwenye hii familia. Mizimu mnasumbua sumbua watu. Mnapigisha pigisha kelele. Mnaitaita nini?
Aya, ondoka. Ondoka.
Tulikuwa tumtoe. Tulikuwa tumchukue na yeye.
Huyu nani yupi?
Elia.
Huyu mtoto. Mumpeleke basi.
Tumchukue.
Mumchukue? Nani kawatuma?
Nimemkumbuka.
Mlimkumbuka? Na nyinyi mnakumbuka? Hakuna kumbukumbu kwa kuzimu. Mapepo nyinyi. Haya, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rama seketeti. Na mtamchukua Elia wala dada yake, familia nzima naiweka huru kuanzia sasa. Haitaguswa na roho za mizimu. Damu ya Yesu pekee ndio inatawala. Katika jina. Hallelujah.
Amen.
Huyu ni mtoto wa shule, amerudi shuleni. Alienda tu hii Januari, kafika kule anakuta watu wanamuita, sauti zinamuita, alafu kichwa kinauma akiingia darasani. Ikabidi arudishwe nyumbani. Amerudishwa, pelekwa kwenye vipimo mbalimbali. Sasa bahati nzuri akakutana na daktari ambaye ameokoka. Alipomweleza masaibu yao akasema sawa, napima typhoid, napima hiki na hiki, lakini kwa msaada zaidi nenda kwenye hospitali ya kiroho. Basi nikakuta wamekuja hao. So tumetumwa na dokta kwa vipimo vingine. Nikabidi nikamate kichwa kile kile. Na mimi niweke vipimo. Ndio maneno haya yakaanza kutoka hapa. Anasema hakuna kusoma. Ndio maana tumemrudisha. Hatutaki asome. Ilianzaje? Walienda kwa bibi yao, katika kuangalia picha wakamwangalia shangazi yao mmoja ambaye alikufa. Connection ndio iko hapa. Haya. Sasa anapambana kuhakikisha wanarudishwa. Asisome. Unaweza ukauguza mtoto, pata shida, fanya hivi na vile, hiki na kile, lakini kumbe hakuna kinachoendelea. Sasa wengi tumekazana kuwasaidia watoto waende shule, daftari, kaunta, kila kitu, lakini elimu ya Mungu, ufahamu wa kimungu tumesahau sana. Nakumbuka una mtoto mmoja nilimuuliza juzi, yuko form 6. Nikamwambia, Yusufu alikuwa ni mtoto wa nani kwenye Biblia? Alijikanyaga hapo. Alijikanyaga hapo. Yuko form 6 lakini hajui Yusufu ni mtoto wa nani. Ni lazima ujihoji wewe mzazi, huyu mtoto unampeleka wapi? Mapepo yakimvamia, ana ufahamu gani juu ya mambo ya Mungu? Kwa hiyo unapojiandaa kumfundisha mtoto mambo ya elimu, usifurahi tu kwa sababu kanaongea Kiingereza, kanajua hiki na kile, lakini mambo ya kimungu amejifunza nini? Unajua aliniambia Yusufu ni mtoto wa Sara kwenye Biblia. Nikamwambia nakupa homework, siku nyingine ukirudi babake alikuwa karibu hapo, akashangaa sana. Kwa hiyo tusisahau watoto wanapokwenda shule waende na Yesu na awe na Yesu binafsi. Sasa wameenda kumsalimia shangazi, mizimu inaangalia, inajiconnect pale. Kuna swali lolote hapo? Leta amenaswa nyingine. Kuna chemba ya maji machafu kwa chini. Kuna mama amekaa hapo juu, anasema hii chemba inapeleka chafu wote kule.
Ndio. Kwenye nyumba yake.
Nyumba yake yeye.
Huko aliko. Ndio tumeweka.
Hiyo chemba ya uchafu.
Ndio. Anuke yani.
Sasa kwa nini yeye alikuwa anajisikia furaha?
Kwa sababu anajifanya anajua kuomba. Kwa sababu hata anajifanya anajua kuomba. Yaani anatukera.
Na huyo mwanamke aliyekuwa amesimamia hapa ni nani?
Huyo ni mtu wetu.
Ni mtu wetu. Anasimamia hiyo chemba. Lengo lenu ni
Ashindwe kabisa, ni kuna yani ashindwe kabisa. Yaani kila anachokifanya kinarudi nyuma.
Na hiyo chemba imefunikwa. Kwa nini imefunikwa?
Si tumeweka ndani kwake uchafu. Tumeweka ndani kwake uchafu. Yaani hata mtu akija hivi akifungua pazia aone kunanuka. Asaraulike. Hicho. Hicho tu.
Lakini yeye alijiona na furaha. Kwenye hiyo hiyo chemba. Ni samanda.
Sana jipaka matumaini huyu. Alafu hicho ndio kitu tunachukia. Yaani anajipaka matumaini huyu sipendi.
Pamoja na shida alizonazo anajipa matumaini.
Lakini eti Mungu atanisaidia kwa nini? Hicho ndo anatukera.
Lakini mmeweka uchafu kwenye chumba chake.
Ndio maana yake.
Ni samanda. Leo chemba inavunjwa.
Tumeweka. Tumeweka.
Nikamosa toto.
Alafu kingine ambacho hajui. Yule jirani yake. Yule jirani yake amsalimii vizuri. Mimi hapa ndo nawavuruga. Alafu asubuhi akapita hajamsalimia. Itakasema Mungu msamehe. Kwa nini? Kwa nini akati tamaa? Kwa nini?
Anayewavuruga ni
mimi hapa.
Yeye na jirani yake. Wewe ni jirani au sio?
Kwa sababu yule ni lango. Yule ni lango. Kila siku yule mama. Kaokoka lakini anatukana. Anasema mtumishi wa Mungu. Kwa yule. Kwa sababu alikuwa rafiki yake, huyo ndo anamtumia. Mimi niko mbali lakini nawavuruga.
Ora masaka.
Nawavuruga. Yaani nawavuruga.
Wewe ni nani unayewavuruga hivi?
Mimi nilishahama. Mimi naitwa Diana.
Ulikuwaga hapo.
Alinisababishia huyu. Nikaondoka.
Kwa hiyo makombora unayatupa kwa mbali.
Nayatupa.
Kuwagonganisha hapo wapendwa wawili.
Yaani wagombane.
Sio waombe kwa pamoja.
Hapana, hapana, iruhusiwi. Yule mama ni lango.
Jeme kikamokoto.
Yule ni lango.
Na kapoko tomoto.
Anasema sana watumishi wa Mungu wa yule. Ni lango.
Leo namkomboa huyo mama.
Hapana, hatutaki chochote, hatutaki.
Nataka naye siku moja aje hapa. Moto pite.
Anakujaga.
Moto pite. Mpaka hapa.
Alishakuja.
Moto pite.
Lakini hatutaki.
Moto pite.
Hatutaki, hatutaki.
Kwa nini watu waishi kwa baraka? Kwa nini watu wasiishi kwa amani? Rika moko soko kumbe kuna kisababisho. Moto pite. Hiyo chemba inaondoka, uchafu unaondoka, amani inatawala kwenye nyumba, majirani wanapatana. Huo uchafu uliowekwa hapo unaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah.
Amen.
Haya, huyu wakati anaomba amelala, Mungu anamuonyesha chumbani kuna chemba, yani pamesilibwa, lakini kuna chemba ya choo, uchafu, lakini yeye ni kama vile wala hatikisiki. Okay, kumbe hapa anaonyeshwa kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukaona uko mahali, kwa nini ninadharaulika? Kwa nini ninadhalilishwa? Kwa nini ninapuuzwa? Unaambiwa kuna roho imeachiliwa juu yako. Baada ya maombi, ni roho gani imeachiliwa? Ni sawasawa haya mambo nayozungumza kwamba tunarudisha. Unaweza ukakuta unakutana na misukosuko mingi, kumbe kibali chako kimechukuliwa au majira yako yamekamatwa.
Elimu yako imefungwa. Sasa huyu anasema hiyo chemba inaonyesha kwamba iko ndani, adharaulike, lakini anajipa matumaini. Sasa hii ukiona kitu kama hiyo, ina maana unaenda moja kwa moja kwenye chemba na kusafisha kwa damu ya Yesu. Umeonyeshwa ni wapi pa kushughulikia ili maombi yako yawe na nguvu zaidi. Na baada hapo utashangaa heshima inarudi. Na kitu kingine wamesema wamemchafua mpaka kwa majirani. Jirani hamsalimii. Sasa anasema hata asubuhi ya leo amepita wakapishana. Sasa kinachomuudhi huyu aliyetega hilo bomu na kumchanganya ni kwamba kwa nini hakati tamaa? Unaona? Kwa hiyo kumbe hayo yote jamani, mi hata watu hanisalimii, nikifanya hivi hakuna naye ni appreciate. Lakini yeye anasemaje? Mungu amsamehe. Aseme yani amenionaje? Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa kuna matukio mengine yanakuwa yamesetiwa ili uanze kujifili vibaya, kujiona hufai, unaanza kujiongezea sasa na data zingine ambazo hata hazikuwepo. Unaona? Na anasema nimemtumia huyo jirani yake. Sio kwamba yeye ndio mchawi. Ni lango. Yaani ni rahisi kuingilika. Kwa hiyo unaona ukakuta anayetengeneza hayo makombora yuko mbali sana, ila anawatumia watu walio karibu na wewe ambao milango yao iko wazi. Kwa hiyo wanakusema, lakini aliyelitengeneza hilo jambo yuko mahali. Ndio maana tunaambiwa vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Kuna watu waliojipanga. Ukianza kupambana na huyu jirani, watakubadilishia tu mbinu nyingine, wewe unabaki tu kumchukia huyu. Nenda kwenye mzizi, ng'oa kule, utashangaa mambo yanakaa sawa.
Lakini mtumishi, hapo tumeona kwamba huyu dada wakati unamwombea nitaja kwamba huyo jirani na yeye anakuja hapa hapa. Kwa hiyo hata kama wakikutana kwenye maombi kwamba ni wewe mwenyewe ndio utakuwa unaombea. Lakini wakitoka hapa hata kama wakikutana wanapishana au inakuwaje?
Sio hapa hapa. Kuna mahali wanasali pamoja. Na mimi napata watu kutoka makanisa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, hata misikitini tunawapata, wanakuja tu hapa. Ni kwamba huko waliko wanatoka pamoja.
Na swali lingine, kwa mfano hapa tumeona huyu ni jirani anatumika, lakini unaweza kukuta sehemu nyingine labda unakaa ama unafanya kazi, ukakuta mtu hata kama ukijitahidi kuwa naye karibu hawezi kukaa na wewe karibu. Utakuta ni kuna vimaneno tu, kuna vimaneno tu, wewe una karibu karibu naye kuna vimaneno tu, mpaka sasa mwisho unasema basi ache iwe itakapokuwa, pita na mimi nipite basi.
Vimaneno wewe huwezi kuvizuia, ila moyo wako sawa.
Na ni kwangu nina amani, lakini kama ameamua yeye kupita apite, lakini mimi nina amani ndani yangu.
Ukiwa na amani tutakuona kwa matunda yako. Kama na wewe mdomo umeuvuta hivi, utajua mbaya mbaya, lakini ushinde ubaya kwa wema, isikuzuie kutenda wema.
Asante.
Ukikusalimia ni tendo jema, si ndio? Sasa yeye hakusalimia, kwani ni shilingi ngapi? Sasa labda akwambia sitaki unisalimie. Okay,
Mwezi unamsalimia.
si ndio? Kwani ni shilingi ngapi kusalimia? Sasa hizi jamani, nyamaza, wewe umemaliza cha kwako, umeushinda ubaya kwa wema. Unaona? Kwa hiyo kuna saa unajua mkipishana tu hamjasalimiana, unaweza ukashangaa njia nzima hamjasemeshana chochote, lakini njia nzima moyoni yuko na bado utamuonyesha action nyingine. Hivi kwa nini anisalimia? Alafu yani tumepita karibu kabisa. Mimi ninachojua unaendelea kumwaza, hujasema neno, lakini moyoni umemwaza njia nzima.
Sasa unakuta na wale wengine, kwa mfano wewe unapita na mawazo, kila mtu ana mawazo yake kibinadamu, ana mawazo yake mwenyewe.
Yeah.
Napita mimi sijakuona.
Lakini wewe utachukulia chuki kwamba labda nimepita sijakusalimia, lakini wewe hujanisalimia, lakini lawama utaniangushia mimi. Hapo kutakuwepo na dhambi kwangu.
Mungu ni mhukumu wa haki, anakujua sana kwamba hukujua. Unaona, hata wewe mwenyewe ni hakimu wa wewe mwenyewe. Au usianze kujishukushuku kwamba itakuwaje, ila tu jitahidi kushinda ubaya kwa wema. Hayo ndio maisha. Tunakutana na changamoto, misukosuko mingi kwenye maisha ya kila siku, lakini siku zote waze neno linasemaje. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Naamini kwa namna moja ama nyingine umeuelewa kidogo ulimwengu wa roho. Kuna mambo ulikuwa unayapuuza, unaona ni ya kawaida, lakini kumbe hayo yanasababisha adui kuingia kwenye maisha yako. Taomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nafungua fahamu za watu Bwana, zifungue wapate kujua mapenzi yako, wapate kujua kusudi lako. Kila hila, kila mitego inayokuja na kutesa maisha yao isipate nafasi. Umesema tutaijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Asante kwa kweli iliyojulikana leo. Naamini mtu huyo atakuwa huru tena. Mafarakano yanaondoka kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Amen.